NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Hadi sasa baraza limesajili jumla ya wataalamu elekezi takribani 1764, na kati ya hao wataalamu elekezi binafsi ni 1556 na makampuni 605. Lakini kati ya hao ambao wana sifa za kufanya kazi, kwa maana wenye practicing certificate, hawazidi 200 kama ambavyo alieleza mwenyekiti wa TEA. Na kwa kutambua changamoto hiyo ya idadi ndogo ya wataalamu wenye vyeti vya utendaji kazi kwa maana ya TAM na ukaguzi, baraza kwa sasa linafanya usajili, kupokea na kuchakata maombi ya vyeti vya utendaji kwa njia ya mfumo wa kielektroniki, na maombi hayo yanapokelewa mfululizo, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Na maombi hayo yakishapokelewa, tunawasilisha kwenye kila robo mwaka kwa bodi kwa ajili ya kuweza kuyapitisha. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sasa angalau tumefungua dirisha ambapo wataalamu elekezi wengi wanaweza kusajili, lakini wengi pia wanaweza kuwasilisha maombi yao kwa ajili ya kufanya utendaji. Vile vile baraza linatambua kuwa kuna wataalamu elekezi ambao wana madeni ambayo ndio yamewasababishia wengi washindwe hata kupata vyeti vya utendaji, pamoja na changamoto nyingine ambazo alikuwa amezisema mwenyekiti wa TEA, hiyo pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo baraza kwa kufahamu hilo linatoa wito kwa wataalamu wote wenye madeni kufika ofisini kwetu ili tujadiliane namna ya kulipa madeni hayo kwa awamu na ili waweze kuendelea na utendaji wa masuala ya TAM na ukaguzi wa mazingira, na hivyo basi tuweze kuongeza idadi ya wataalamu elekezi wenye sifa ya kufanya TAM na ukaguzi. 2021 ilianzisha utaratibu wa kusajili miradi kwa njia ya mtandao. Hatua hii kwa kiwango kikubwa imeondoa ucheleweshaji usiokuwa wa lazima na pia imeondoa tatizo la upotevu wa baadhi ya nyaraka za miradi. Vile vile, mbali ya urahisi wa mwekezaji na mshauri mwelekezi kwa niaba ya mwekezaji kusajili mradi mahali popote alipo, ili mradi awe na kompyuta au simu janja, pia anaweza muda wote kufuatilia na kujua mradi wake uko katika hatua gani ya kushughulikiwa. Aidha, hatua hii ya usajili kwa njia ya mtandao imesaidia kuondoa watu wanaojiita washauri elekezi wakati hawajasajiliwa na NEMC, ambayo hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa kabla hatujaanza kutumia mfumo wa kielektroniki. Kwani kwa kutumia mfumo huo ni wale tu waliosajiliwa na wenye sifa ya kuweza kufanya kazi hizo, kwa maana wenye practicing certificate ndio pekee ambao wanaweza kusajili miradi kwa njia ya mtandao. Napenda kutumia fursa hii pia kuwakumbusha wataalamu elekezi kuwa mbali na miradi ya TAM pamoja na ukaguzi wa mazingira, maombi ya vibali vya muda vya kufanya maandalizi ya awali ya mradi kwa maana ya provisional environmental clearance, maombi ya kufanya mabadiliko kwenye cheti cha awali kwa maana ya variation, maombi ya kuhamisha umiliki wa mradi na cheti cha mazingira kwa maana ya transfer, na maombi ya kuacha kabisa kutekeleza mradi kwa maana ya surrender, kwa miradi yote ambayo ilisajiliwa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki sasa yanafanyika pia kwa njia hiyo ya mfumo wa kielektroniki. Tunawaomba washauri elekezi, mnapopewa kazi na wawekezaji kwa ajili ya maeneo hayo ambayo nimeyasema, muhakikishe kwamba mnafanya kazi hizo kwa njia ya mfumo. Msituletee tena baraza nakala ngumu. Tumeshatoka huko, sasa hivi tunafanya kazi kielektroniki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.